Kukengemeka ni kufanya nini?
Ni kama kutingijika.
What?
Kukengemeka ni kama kuinama.
Kukuwa informed.
Na sita sita.
Hujielewi.
Mambo inaenda mlama, inakwama kwama hivyo tu.
Sijui hiyo.
Kutatizika.
Si kama kutetemeka, lakini sasa sijajua vizuri. Imenieza.
Kwenda kombo kombo.
Kama kugeuka.
Hali ya kuwa na tashwishi kidogo.
Kemeka ni mtu wakati amenyeshewa na mvua.
Sina habari.
Kukengemeka ni mtu mwenye anaongea kisita sita.
Hali ya kuwa mwaminifu.
Hali ya kutetemeka hivi.
Kukengemeka ni kama ni kupitia mashida mingi sana.
Kutabika hivi.
Mawazo kwa kichwa.
Kitu ambayo imekosekana kwa watu wengi, kitu kama talent hivi, unajua sio kila mtu ako nayo.
Sio kila mtu ako na talent.
Hata nakengemeka sasa.
Kukengemeka kufanya nini Munene?
Nadhani kwa Kiswahili rahisi ni kumshtumu mtu. Na kama mmekuwa mkifuatilia habari hata za leo, shutuma baada ya shutuma, lawama baada ya lawama, hasa kwenye masuala ya mbolea. Hapo awali kuna watu ambao wameamua lazima wataregesha mishahara kwa sababu pia walikuwa wameajiriwa na vyeti ambavyo si halali. Kwa hivyo shutuma zikaendelea.
Aha. Hai. Na kuna hayo maneno ambayo yamekuwa yakitumiwa kuhusiana na hizi shutuma za mbolea. Mara ni mbolea bandia, mara ni bandia ghushi, mbolea ghushi, mara ni mbolea yenye dosari. Jana ilikuwa mbolea ambayo haijafikia viwango.
Ni mchanganyiko maalum.
Ni mkorogo maalum. Na haya maneno mawili watu wanatumia mara nyingi vilivyo visivyo. Kuna ghushi, counterfeit. Alafu kuna bandia, forged. Kwa maana hiyo forged ni kile kitu ambacho si cha ukweli na sio halali. Lakini ambayo ni ghushi ni counterfeit. Mwigo, aina fulani ya kuiga kitu kiwe kama kile cha halisi. Kwa mfano, ukute kitu kimetoka China, alafu useme na sisi hapa Kariobangi lazima tutengeneze kitu kama hiki hiki. Kwa hivyo mnachukua ile model ile, alafu mnaiweka mahali, mnatengeneza kama ile, karibu na ile. Kwa hivyo ile kuunda kitu karibu, hata hizi mbolea nadhani zilitengenezwa karibu na mbolea.
Na sana sana kwa kugushi watu wanatumia maandishi. Zamani kumbuka, mtu anakwenda anaiba hundi. Alafu anakwenda anatafuta ile saini ya meneja, anajiandikia milioni 1 na ile hundi inakwenda kupitishwa. Sasa yule anagushi kwa sababu yule.
Lakini sasa hiyo samahani kidogo. Hiyo sasa ndio kutafuta vitu bandia, ndio mwigo, ndio kuforge.
Nakumbuka Na anayefanya hivyo, the forger kwa Kiswahili ni mbini.
na hiyo ndio feki pia. Mbini.
Mbini. Alafu kumbuka ubandia sio lazima uwe kwa kitu ambacho si halali. Kwa michezo ya kuigiza, Bakari kwanza wajua wapenda hiyo ya makarate nini. Waona mtu apigwa risasi afa, lakini ametokea kwa sinema 50. Washanga mtu kwani hufa mara ngapi? Kwa hivyo vile ni vitendo bandia, ni vifo bandia, ni kukatwa kwa visu bandia.
Hata watoto wananunulia mtoto mdoli, yule mwanasesere, yani the doll anaitwa mwanasesere. Sasa yule ni mtoto bandia.
Na neno dosari, maana kuna wale wengine ambao wametumia hilo neno mbolea iliyo na dosari.
Dosari. Dosari ina maana mbili. Dosari ya kwanza ni kitu ambacho kina hitilafu. Ni kama vile umeuziwa gari, lakini sasa mtu hakukuambia hiyo engine ukishatembea kilomita 10 inaanza kunguruma kama tingatinga, kumbe ni gari ndogo. Kwa hivyo utakapogundua kwamba pana dosari kwenye ile gari, basi utajua yule aliyekuuzia ni mkora ama ni mhuni. Dosari ya pili ni vipukusi, ni aina ya wadudu ambao wanapasua mbao. Unakuta mbao umenunua mpya leo, kesho imeshaanza kutoa ungaunga. Tayari kuna dosari, wale wadudu vipukusi ambao wameshaanza kufanya ile kazi ya kupukusa.
Aha.
Naam.
Na pia niliona kwa kamusi moja kwamba hata hilo shimo ambalo linajitokeza kwenye mbao Inaitwa pia dosari.
inaitwa dosari pia.
Na pia katika masuala ya unyumba. Unaweza kwenda kumuoa mtu alafu kumbe yule mtu kashaolewa lakini hajamwambia huyu mwingine, alafu yule anayefanya tendo la kuunganisha ile ndoa akaja kugundua ala, kumbe wewe ni mke wa mtu.
Palikuwa na dosari.
Sasa pana dosari kwenye